Bwana asifiwe. Naitwa Profesa Nyagori, kama ulivyotambulishwa, mimi ni daktari bingwa mbobezi magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, natoka taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete na uzoefu kwenye fani takribani miaka 19 sasa. Ninaomba niongee maneno machache ambayo kama familia imeniomba kuweza kujibu maswali mengi magumu ya kibinadamu ambayo mtu yeyote anaweza akauliza, lakini kwa sababu ni magumu, inawezekana familia wasiwe na majibu rahisi ya kujibu hata kama wanayafahamu. Marcus Joseph, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, nilipigiwa simu na Uncle Charles Samuel Bwega, na nilikuwa safari, na aliniambia kwamba tuna mgonjwa, mtoto wetu anaumwa, hayuko vizuri, tuna majibu, tunatumia majibu ya Bugando yapitie, ingawaje tumeshakata tiketi ya ndege, anaondoka na kuja Dar es Salaam. Ninaomba na kukabidhi huyu mtoto wetu, make sure unasimamia shughuli yoyote na utupe ushauri, lakini nia na makusudi ni tuone kama anaweza akapata matibabu hapa nchini au anaweza akahitaji kupata matibabu kwenda nje ya nchi. Nilipokea yale majibu ambayo nilitumiwa na sister ambaye ni nesi, nikayapitia. Sikuwa na conclusion, hitimisho ya moja kwa moja. Nilimwambia kwamba nashauri mgonjwa haje haraka, akishafika Jakaya Kikwete tutaanza uchunguzi wa vipimo. Na kwa nini tunafanya hivyo siku zote? Kwa sababu tunapokuwa kwenye taasisi au hospitali ya kitaifa huwa tunapenda kuanza vipimo, uchunguzi upya, ukichukua historia ya hospitali zingine za rufaa ambazo wamerifaa huyo mgonjwa. Kwa ni utaratibu ambao unafanyika kawaida. Nakumbuka ilikuwa usiku na nilikuwa ndio natoka safari. Huyu mgonjwa alifika kwa usafiri wa ndege akatua salama, na nilimwambia kawaida Jakaya Kikwete huwa tupokee wagonjwa moja kwa moja wakati fulani kwa dharura. Huwa wagonjwa wanapenda kufika pale Muhimbili kwanza. Muhimbili wakishawapitia wakaona kwamba huyu mtu ina tatizo lake sio la moyo, anaenda Jakaya Kikwete. Tatizo lake liko mfumo mwingine wa moyo, wanaamua kumpeleka Muhimbili au wanabaki naye. Lakini huyu nilimwambia kwamba bila kusubiri mgonjwa aletwe Jakaya Kikwete no matters masaa mangapi atakayokuja. Na niliwasiliana na timu ambayo ni ya dharura, walimpokea mgonjwa usiku huo, na usiku huo wakaanza kumfanyia vipimo. Ni kawaida sana Jakaya Kikwete kwamba tunapofanya vipimo huwa tunahusisha hospitali zingine za kitaifa, kwa mfano Muhimbili na hospitali zingine ambazo za kimataifa nje ya nchi. Alifanya CT scan ambayo ingeweza kutupa picha halisi ya kinachoendelea. Baada ya kuchukua historia ya kina, vile vipimo huwa vinasomwa na wataalamu wabobezi. Huko mtaani watu wengi hawajui, anaamini kwamba akifanya x-ray, akifanya CT scan, basi majibu yake yanaishia pale, ameshafanya ndio tiba. Inabidi apelekewe mtaalamu asome, anyambulishe. Anapoamua kusema kwamba huyu mgonjwa anahitaji kwenda kwa surgery, basi kunakuwa hakuna makosa. Kwa hiyo wataalamu walisoma hii ripoti na kilichokuja, kilichojiri hakikuwa tofauti sana na hospitali ya taifa ya Bugando. Ilisema kwamba Marcus ana tatizo la dharura, tunaita acute aneurysm la dharura, ambalo inaonyesha kwamba mshipa mkubwa ambao mwanadamu anautegemea ili apate damu kwenye ubongo, apate damu kwenye moyo, apate damu kwenye figo na sehemu zingine za mwili, umepanuka kiasi kwamba presha yake ile imesababisha, imeshahamisha huo mshipa na umeonyesha dalili ya kutoboka. In fact tunaita kitaalamu acute aortic dissection.
Kwa wataalamu ambao wanajua kusoma hiyo, ukiingia kwenye YouTube, ukaingia kwenye mitandao yote unayoifahamu, kwa nchi zilizoendelea kama India, Marekani na nchi zingine, mortality rate au kiwango cha kifo kwa wagonjwa 100 ni wagonjwa 13 lazima wafariki, wapoteze maisha. Hiyo tunazungumzia nchi ambazo zimeendelea, ni India na hizo nchi zingine. Nini dalili ya huo ugonjwa? Sababu ya huo ugonjwa ni nini? Tukisoma kwenye sayansi inatuambia kwamba sababu ya kuwa na huo ugonjwa ni kama mtu ana pressure, shinikizo la damu kwa muda mrefu. Jambo la pili, kama umri wa mtu unaanzia miaka 60 kuendelea. Jambo la tatu, iwapo mtu ana magonjwa ya maambukizi, kwa mfano kaswende na magonjwa mengine ya bakteria ambayo yanaweza kashambulia valve. Sababu nyingine ni magonjwa ambayo tunaita syndrome ya genetic ya kuzaliwa nayo. Sasa wa uchunguzi wote uliofanyika hakuna hata moja alilokutwa nalo Marcus Joseph. Ilikuwa ni swali kubwa sana kwa madaktari, yalikuwa majibu magumu kuyapata, kwa nini Marcus amepata hiyo hali. Lakini tuelewe wananchi na ndugu na watu wengine, huu ugonjwa unaweza ukawa nayo bila wewe kufahamu kama una huo ugonjwa. Na dalili za mwanzo alizopata Marcus, mara nyingi ugonjwa unapopatikana wagonjwa 40% wanakuwa hawana dalili yoyote. Anakuja kugundulika na tatizo hilo anapokuja kupima kipimo cha moyo tunaita echo, ndio anaweza kugundulika kwamba huyu mtu anaashiria kuwa na huu ugonjwa. Dalili ya huu ugonjwa ni nini? Jambo la kwanza ni maumivu makali ya kifua ambayo yanatokea sehemu katikati ya tumbo au upande wa kushoto wa moyo, ambayo yanakuja kama kichomi, kama kisu, yakienea upande wa kushoto wa mkono, kwenye taya na uti wa mgongo. Hiyo dalili ya kwanza kubwa. Dalili ya pili ya huu ugonjwa ni kuweza kupata kiharusi au kupata stroke. Dalili ya tatu ya ugonjwa ni moyo kushindwa kufanya kazi na kuzimika ghafla. Marcus tunaambiwa wiki kadhaa za nyuma au siku chache za nyuma alipata haya maumivu makali ya kifua. Na kama tunavyofahamu, watu wengi sana duniani hatuna kawaida ya kuchunguza afya zetu na kujua kwamba kama tuna viashiria vibaya vya afya, hasa magonjwa ya moyo. Likapelekea Marcus kupata dharura. Kwa taratibu ya kawaida, ukiwa na huu ugonjwa, 70% ya wagonjwa wanakufa kifo cha ghafla. Anaweza akawa amelala, ameamka tu, anapoamka anapoteza maisha. Anaweza akawa anatembea akapoteza maisha. Tendo lolote ambalo litampelekea kutengeneza pressure kwenye mshipa huu mkubwa, lazima mgonjwa apoteze maisha. Na kupoteza maisha kuna kujaje? Ile bomba inapasuka. Na ikipasuka, hata kama uko dunia ya leo uko wapi, una hela kiasi gani, una level ya aina gani, wewe ni rais wa nchi, lazima upoteze maisha, na hakuna njia ya kuokoa maisha yako. Baada ya kupata yale majibu, niliwashirikisha anko wangu mjomba, nikamwambia huyu mgonjwa kwa tunavyoona tunatamani sana aende nje ya nchi kwa sababu ya riski ya kufanya upasuaji, tunakaribia 45% ya mtu kupona. Sasa tuanze kufanya mawasiliano na nchi tunazoziamini wao wanazifanya operation hizi kwa wingi. Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ndiyo taasisi ya kitaifa peke yake hapa nchini ambayo imepewa dhamana ya kusimamia magonjwa ya moyo. Ukiona tunakupa rufaa kwamba wewe sasa labda tunafikiria nenda South Africa, nenda Marekani, nenda India, maana yake uwezo wetu tunafikiria kuokoa maisha kuliko kufanya kitu ambacho baadaye kinaweza kikatupa majuto, kwa nini mgonjwa amepasuliwa. Tulifanya mawasiliano na madaktari wabobezi wakubwa tunaofahamu duniani, ambao wengi wao wako India na South Africa. Niliwatumia ile ripoti, nakumbuka ilikuwa usiku saa 7 za usiku. India ni masaa 3 mbele, maana yake unamwamsha mtu alfajiri. Tulitafuta madaktari hao kwa namba zao za private za mikononi, tukawaambia amkeni, tuna dharura hii, tunaomba mgonjwa huyu msome majibu yake, alafu mtushirikishe kama tunaweza kesho tukapata visa haraka asafirishwe. Sisi mawasiliano na balozi wa India ni na masaa 2 tu, sababu viongozi wengi wetu wanapata dharura ni swala tu la kwenda kuchukua visa na mtu kuondoka. Niliwasiliana na watu wa muhimu wa familia, pesa haikuwa tatizo. Pesa haikuwa tatizo. Majibu yalivyokuja kwa daktari profesa alituambia, hebu mtupe minzi ya huyu mtu kusafiri kutoka hapo kuingia Delhi, riski ambazo anazo kwa kupima. Kawaida iko hivi, ukipanda ndege yoyote ile, ukishaingia ndani ya ndege, wakati ndege ina uplift na paa, kuna asilimia ya pressure inaongezeka mara mbili kwenye mshipa mkubwa wa aorta, mara mbili. Kwa hiyo ile pressure ikiongezeka kwa ndege kubwa, kuna option mbili: rupture, maana yake ile tear, ile kitambaa cha mshipa lazima upasuke kwa ajili ya tension, maana yake mgonjwa anampoteza akiwa angani. Akipona unasubiri wakati wa kutua, ina riski mara mbili zaidi kwa sababu ya ule mshtuko. Kwa hiyo tulipima vyote, na bahati nzuri tu niwashirikishe, taasisi ya moyo haijawahi kufanya upasuaji wa moyo bila kuwa na jopo la madaktari, tunaita panel discussion. Na hii jopo mara nyingi unapotaka kufungua kifua cha mgonjwa unahusisha madaktari wabobezi. Naweza nikamention wachache ambao leo Tanzania tuna proud kuwa na madaktari bingwa wabobezi. Tuna daktari anaitwa Dr. Nyawawa, tulikuwa na daktari Mchina ambaye alisimamia zoezi lote la upasuaji anaitwa Dr. Louis. Tuna madaktari pale kina Dr. Nyangasa, Dr. Alex, Dr. Williams, na hao madaktari wote mnawasikia walikuwepo, na wengine hata ambao walikuwa likizo tuliwaomba asubuhi waje kwa dharura kuokoa maisha ya Marcus. Nakumbuka usiku ule wakati napokea majibu ya daktari kutoka India, na nikamshirikisha kiongozi wangu, akasema huyo mgonjwa mkitaka kuokoa maisha yake lazima mfanyeni open surgery immediately. Ukisema huyo aje India hatofika. Na tuwashirikisha ndugu wa muhimu, tukawaambia, tukasema kuna option mbili tu ya Marcus. Lazima tumwambie ukweli kwamba huu ugonjwa ukiacha usipofanyiwa operation atapoteza maisha ghafla. Akifanyiwa operation kuna asilimia 13 ya yeye kupona, lakini kuna asilimia zilizobaki za yeye kupoteza maisha. Lazima wapime, na kutofanya ni mbaya zaidi kuliko kufanya. Na tusingefanya, swali inakuja kwamba wewe kama daktari na mwenye dhamana ya kuokoa maisha ya huyu utakuwa hujafikiri vizuri. Ilikuwa ni maswali magumu sana na maamuzi magumu sana. Nakumbuka nilikuwa naongea na anko mpaka saa 11 bado hatuna uhakika kwamba afanyiwe au asifanyiwe. Na baadaye tulipata majibu haya ya India kwamba hawako tayari kumpokea mgonjwa, kwamba hata akisafiri inaweza asifiki, na hata akifika riski ya operation yake inafanana na hiyo ambayo inazungumzwa ulimwenguni. Kwa hiyo walishauri kwamba mjipange, mfanye, alafu tuone yale ambayo ya kibinadamu tutayafanya, yale ambayo hayawezekani tunamwachia Mungu.
Na asubuhi niliwaambia tu naomba mfanye maombi na Marcus na aelezwe kinachoenda kufanyika. Walisema mfanya maombi. Na ndio hilo jambo la msingi sana, kwa sababu wagonjwa wengi ambao tunawapokea hawana nafasi ya kuambiwa hata kwamba kuna jambo fulani inaweza katokea. Lakini Marcus aliambiwa kwamba inawezekana kabisa unaweza ukaingia ukasitoke au ukatoka salama, itakuwa jambo la kushukuru. Madaktari walioingia walikuwa takriban madaktari 17 kwa hesabu naikumbuka. Na operation inayofanyika ya kufungua kifua sio operation ambayo inafanyika huko mtaani mnayofikiria kufungua kumtoa mtoto tumboni. Inashirikisha madaktari bingwa wabobezi wa usingizi sio chini ya 4. Kwa sababu daktari mmoja atasimama masaa 5 6, inabidi apumzike, mwingine aingie aendelee. Mwingine atakuwa anapasua, anasimama masaa 2, anapumzika, mwingine hivyo. Kwa hiyo ni kama unavyoendesha ndege. Mara nyingi ile operation unachukua masaa 7 mpaka 8. Na tulipata ujasiri wa ile operation kwa sababu umri wa Marcus ni mdogo. Ungekuwa mtu anazungumza miaka 50 60, mara nyingi ni ngumu sana mtu huyo kupona au akiwa vizuri. Kwa hiyo tulipata nguvu kwamba umri wake ni mdogo na riski zile ambazo zinazungumzwa zitakuwa ziko ndogo ukifananisha na mtu mzima. Bahati mbaya hii operation ilienda zaidi ya masaa 8, takriban masaa 16, na ilipofika saa 5 usiku niliingia pale mimi saa moja nilikuwa nimeshika simu. Mimi nilikuwa nafanya mawasiliano sasa na ndugu na watu wengine. Damu imeisha, tunaongeza damu. Damu ya kwanza ilitolewa na ndugu 6, tukaandaa unit damu 30 na zote ziliisha. Na bado tukaomba damu nyingine, ziliisha zote. Na bado Mungu akasaidia. Kuna kipindi ambapo tunasimamisha ubongo kwa sekunde, kwa sababu tunabadilisha huo mfumo wote wa mshipa, tunaweka mfumo wa chuma wa kusaidia kusukuma damu. Kwa hiyo kuna wakati fulani unawekwa, unapumzishwa, unakata mawasiliano, unaosimamisha moyo. Ulisimamishwa moyo kwa takribani hizo sekunde, wakafanya mawasiliano kuunganisha mishipa, moyo ukafufuka, ukafanya kazi yake kama kawaida. Na zoezi lilikuwa limebaki, ilikuwa ni kufunga kifua. Alifungwa kifua vizuri. Alipokuwa akitoka, nikatoa taarifa kwa ndugu, mgonjwa, operation well succeed, na ikawa vizuri. Na nikawa na matumaini. Nilikuwa sikula, nakumbuka siku nzima hiyo, nikaenda nikapata angalau hata chai. Na nikatoka pale nikamwambia anko, mgonjwa tumetoboa, naenda kunywa chai. Nikawa na matumaini, ilikuwa saa 1 saa 2, nikaenda kula, nikarudi. Nikaingia theater. Kuingia nimekuta mgonjwa wetu anapumua vizuri, changamoto bleeding. Damu ilikuwa inatoka kama bomba. Hiyo ni moja ya sababu ya complications zinatokea kwenye hizo operation, kwamba ukishafanya mgando wa damu huwa ugandi. Lakini tulikazana, walijitahidi madaktari, timu hiyo ambayo nimewaambia walijitahidi toka asubuhi, hamna aliyetoka nje, pamoja na huyu raia wa Kichina ambaye ni daktari tunamwamini sana, amefanya hizo upasuaji zaidi ya 200 hizo operation. Lakini tulifanikiwa kumtoa kwenye kitanda cha operation akiwa salama na akarudishwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Akiwa pale Marcus aliendelea na matibabu kama kawaida, tukaamini tumeokoa maisha yake. Baadaye madaktari waliamua kuondoka moja moja na wengine kwa kufanikisha kwamba tuachie wale ambao wanamchungua na kana mgonjwa mahututi sehemu yao waitimize. Lakini ilipofika saa 7 kasoro, ghafla umeme wa Marcus ulizimika. Unapozimika tuna njia ya kufanya namna ya kufufua huo moyo pamoja na kuweka mitambo ya resuscitation na kila kitu. Tunatumia dakika 15 mara nyingi, lakini tulienda zaidi ya dakika 40, lakini ilionekana kwamba hakuna njia tena ya kufufua moyo wa Marcus. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi naweza ikaeleza kilichotokea Marcus Alivyofika JKCI. Nitoe tu wito, madaktari wote sisi ni binadamu na sisi pia tutapoteza maisha, tutakufa kwa njia yoyote ile. Na nikwambie ukweli, siku ile ambayo Marcus anafanyia operation, huwa mara nyingi JKCI inafanya operation 4 mpaka 6 za upasuaji mbalimbali za kubadilisha valve. Hakuna operation iliyofanyika zaidi ya Marcus. Na siku iliyofuata ambayo Marcus alikuwa amefariki, hakuna upasuaji uliofanyika kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete. Maana yake timu yote ya hospitali ilichoka, ilibidi wapumzike, na kama ilitokea dharura siku hiyo sijui ilikuwaje, lakini hakuna operation iliyofanyika kwa kulemewa na ule uchovu na yale majonzi ambayo taasisi ilipokea. Nilete salamu za rambirambi. Nimeongea na mkurugenzi wangu, amenipigia simu asubuhi na anasikitika sana na anaumia sana na kwa sababu mimi nilikuwa sehemu ya familia, naye ameguswa kwa sababu na mimi anaona niko ndani ya hilo huzuni. Tuna sababu nyingi tumeomba kwamba ndugu wa familia, hasa wa familia moja, mkurugenzi ametoa wito watarudi JKCI baada ya kumaliza msiba kwa ajili ya uchunguzi wa kina, kwa sababu kuna asilimia kadhaa chache ambazo inapelekea genetics, maumbile ya ukoo yanaweza kusababisha hiyo hali mtu kupata bila kujua. Kwa hiyo hata ndugu wale, taasisi imetoa ofa ya uchunguzi wa kina, hasa wale wanaotoka tumbo moja, inaitwa blood relative, kuangalia kama wanaweza kawa na zile chembe chembe ambazo zinaweza sababisha kifo cha ghafla cha Marcus kilichomtokea. Hatuseme wana hiyo hali, lakini tumeomba kwamba wafanyiwe uchunguzi. Lakini vile vile pia ni wito wa kila mmoja, tukipata nafasi ni vizuri kufanya uchunguzi wa afya yako kujua kama una changamoto yoyote. Nitoe wito kwa watu ambao wamekuwa wakizungumza mengi kwenye mtandao na kuchafua sana habari ya Marcus, labda ametobolewa tobolewa sana, amerogwa, ameuawa, amefanyiwa uzembe. Hayo tunamwachia Mungu, lakini sisi tunaamini Mungu anatoa na yeye ndio mwenye kutoa. Hata uwe nani, sisi madaktari tutafanya sehemu yake. Anayeamua kumaliza maamuzi ni Mwenyezi Mungu. Mungu awape faraja, Mungu awape pole, niwatakie safari njema na mafanikio mema, na tutakiane heri kwa fariji ndugu. Asanteni na Mungu awabariki.
Tutaitikia namba 178 ubeti mmoja na chorus ili kuweka utulivu tunapoendelea.